Michuano ya mataifa ya Afrika, naizungumzia AFCON kwa mwaka 2019, bado inaendelea pale nchini Misri, ila inaonekana kama imemalizika, na hii ni kwa sababu ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo tayari imeshapoteza matumaini ya kutokusonga ama kusogea katika hatua nyingine. Naizungumzia hatua ya mtoano ama hatua ya 16 bora. Sasa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Emmanuel Amunike amebebeshwa lawama nyingi sana baada ya timu yetu kushindwa kufanya vizuri kwenye michuano hiyo. Ofisa habari wa kikosi cha Simba Sports Club ambaye pia ni mmoja kati ya wahamasishaji wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, namzungumzia Haji Sunday Manara, amempa neno ama ametuma ujumbe kwa kocha mkuu Emmanuel Amunike kufuatia matokeo mabovu, ambaye pia ni mmoja kati ya wanahamasa ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Jambo gani ama ujumbe gani ambao Haji amemtumia ama amemwandikia kocha mkuu Emmanuel Amunike? Ninao na nitakufahamisha kitu ambacho ameweza kukiandika. Sasa ili uweze kufahamu, basi ufuatana na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakwepo. Ruksa kuweza kushare na ndugu jamaa pamoja na marafiki, na umkaribishe umwambie hapa ndo sehemu pekee ya kuweza kufahamu mengi ambayo yanaendelea. Kama kawaida mimi hapa. Sasa tuzitazame taarifa ambazo tunazo na taarifa kuhusiana na ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia ni moja kati ya wanahamasa ama watu ambao walikuwa wakihamasisha kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambacho kilikuwa kikipambana kuweza kupata tiketi ya kwenda kucheza michuano ya mataifa ya Afrika. Naizungumzia AFCON kwa mwaka huu 2019. Haji Sunday Manara alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa mstari wa mbele sana kwenye timu ya taifa na alikuwa akihamasisha watu kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa. Sasa kama ambavyo nimekwambia, mataifa ya Afrika AFCON bado inaendelea pale nchini Misri, lakini inaonekana kama tayari yamemalizika, na hii ni kwa sababu ya timu yetu ya taifa ya Tanzania ambayo imeonekana kabisa sasa haina matumaini ya kuweza kusogea katika hatua inayofuata. Nazungumzia hatua ya mtoano ama hatua ya 16 bora, na hii ni kutokea ama ni kutokana na matokeo mabovu ambayo kikosi chetu cha timu ya taifa kimeweza kuyapata kwenye michuano hiyo. Sasa lawama nyingi zimekuwa zikimwendea kocha mkuu wa timu ya taifa, namzungumzia Emmanuel Amunike. Mashabiki pamoja na wapenzi wamekuwa wakimlaumu sana. Kabla sija kusomea ujumbe ambao Haji ameuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, nizungumze jambo. Emmanuel Amunike nafikiri ameiletea heshima timu yetu ya taifa ya Tanzania, ama ametengeneza historia kwa timu yetu ya taifa baada ya kuiwezesha ama kuifanya iweze kupita ama kufuzu kwenda kucheza michuano hii baada ya miaka zaidi ya 39 ambayo timu hii ilishindwa kabisa kuweza kupata nafasi ama kuweza kupata tiketi hiyo, lakini Emmanuel Amunike amefanikiwa ama ameweza kuifikisha timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kwenye michuano ya AFCON, japokuwa hatujaondoka na alama hata moja kwenye michezo yote mitatu ya grupo ama kwenye hatua ya makundi. Haji Sunday Manara, ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba, lakini pia mhamasishaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, aliandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram: hamjui tu hizo hasira zangu. Okay, ngoja nizuge zuge hapa kwa siku mbili tatu, kisha nitarudi huko tuje tumjadili. Ndivyo ambavyo ameandika Haji Sunday Manara kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Japokuwa ameweka fumbo, hajasema ni nani ambaye anakuja kumjadili, lakini komenti ama maoni ya watu wengi ambayo nimeyapitia yamemtaja kocha mkuu wa timu yetu ya taifa, namzungumzia Emmanuel Amunike. Je, kutokufanya vizuri kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania, lawama hizi anastahili kocha mkuu Emmanuel Amunike ama unafikiri ni nani ambaye anastahili kubebeshwa mzigo wa lawama? Kwa sababu kila mtu amekuwa akizungumza la kwake, lakini lawama nyingi zimekuwa zikienda kwa kocha mkuu Emmanuel Amunike. Andika maoni yako, ni muhimu sana, na sisi tutayapitia, tutafanyia kazi kadri ambavyo tutakuwa tumeweza kuyapitia. AFCON 2019 ni zamu yetu. Mimi ni Johnny Martin, live kupitia hapa Voice Kitaa TV.